Na kila hali matokeo kwetu sio chanya, yatupasa tukubali, japo inauma sana, ila ndiyo futiboli. Poleni wa Tanzania, until next time. Wakenya tusichekane, ani nyie kama sisi, kama vipi tufanyaje?
Tukutane.
Tukutane
Tuombe ya kirafiki.
tuombe mechi ya kirafiki. Lakini kiukubwa poleni wa Tanzania, poleni wachezaji, poleni viongozi. Hamasa ilikuwa kubwa sana nje ya uwanja, tulimaliza kila kitu katika siku zote za hamasa, ila tumeenda kufa ndani ya dakika 90. Ndio mpira maumivu yake. Kwa hiyo sisi tumeyakubali, hatuna budi kusema alhamdulillah, tulipofika ni pakubwa, hatujawahi kupafikia. Kwa hiyo hatua kubwa sana tuliyofanya. Tukutane kwenye mashindano yajayo Tanzania. Mimi nimwachie Godi Yanga, nimemaliza.
Godi, tumekwama wapi mpaka tunatoka katika hatua hii ya robo fainali licha ya kuonekana bora dakika 90? Si
Pole sana
Unajua wangu nikwambie kitu. Mpira. Yaani mpira tu, hakuna kitu kingine. Na mpira unatakiwa uheshimu tu basi. Kwamba matokeo yakitokea kubaliana nayo. In short kwamba tulikuwa na timu nzuri, tumecheza vizuri, game plan ilikuwa nzuri. Kwangu mimi niseme pongezi kwa kila mtu ambaye amefanya kazi yake vizuri. Kuanzia mashabiki ambao wameitika uwanjani. Kwanza mimi binafsi nawashukuru sana kwa sababu kuwaita Watanzania kwenye Taifa Stars na wakaitika Benjamin Mkapa namna hii, kwangu mimi nawashukuru sana. Wasichukizwe na hiki ambacho kimetokea, kwa sababu kimewahi kutokea kwenye vilabu vyetu na bado tunaitika uwanjani. Taifa Stars inapoendelea kucheza mechi kwenye michuano mingine, tutegemee kuna AFCON inakuja hapa nyumbani. Mwitikio huu ambao umejitokeza leo kwangu ni well done. Tuendelee kujitokeza kwa wingi, lakini kwenye dakika 90 game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri. Timu yetu ndio ile ambayo tunaihitaji kuiona, ndio iliyoanza. Lakini wenzetu wamepata chance moja, wameitumia vizuri. Well done kwa goalkeeper ambapo alionyesha kwenye chance nyingine ambazo alikuwa ana save. Na sisi tulipata wonderful chance moja nadhani ya first half mwishoni pale kwa Clement Mzize, tukaikosa kuitumia, lakini bado tulikuwa na timu nzuri ambayo imewa challenge vizuri wa Morocco. Hatuwezi kubisha kwenye yote. Tumefanya hamasa nzuri, lakini bado Morocco ana quality zaidi. Wameonyesha quality yao ambayo wao waliamua kuionyesha ndani ya dakika 90. Nimpongeze kocha Hemed Morocco, asivunjike moyo. Taifa Stars walichokifanya kwenye chani hakijawahi kutokea.
kabisa, hongera sana Morocco,
Hakijawahi. Yaani wala tusishikane uchawi kuona kwamba labda timu yetu ilipoishia haikustahili wala haikustahili zaidi. Hapana. Hatujawahi kucheza robo finali ya chani. Rekodi zinaendelea kutengenezwa. Leo tumefika robo, inawezekana next time tukafika nusu na ikafika hatua ya kuja kuchukua kombe lenyewe. Kwa hiyo ni taratibu taratibu, tumepiga hatua, tuangalie namna gani tunaenda kushiriki tena michuano ya AFCON, kuvuka tena hatua ya makundi, kwa sababu pia AFCON tusisahau, hatujawahi kumaliza AFCON tukiwa na alama 6, hatujawahi. Kwa hiyo hata AFCON pia inapokuja nyumbani, Watanzania tunatakiwa kujitokeza kwa wingi kuja kupambania. Nao sasa hizi tunarudi kwenye ligi kuu, tuna mchezo wa ngao ya hisani kesho kutwa, tuna wiki ya wananchi. Watu wa Yanga turudi kwenye Yanga yetu, twende tukaipambanie Yanga. Watu wa Simba warudi kwenye ukolo wao, waendelee kupata maumivu, kwa sababu tayari nazo za ndani ya kwamba Simba wanataka kuikwepa mechi ya ngao ya hisani.
waende wapi?
na tuwaambie hamuwezi.
We kama hujalishika hili, Simba wanataka kuikwepa mechi ya ngao ya jamii.
Waende wapi?
Chani imeisha, watakuja hapa wacheze mechi yao ya nusu fainali moja, waondoke waende wakamalizie fainali Kenya. Wenye maumivu ya chani watakaobakia ni wa Kenya, kwa sababu wametoka kwenye mashindano na fainali itachezwa nchini kwao. Sisi michuano ya chani imeishia hapa.
Godi, wadau wa soka wanahoji, wapo baadhi ya wachezaji ambao walionyesha kuchoka, lakini kocha bado akawang'ang'ania. Ni kwamba tuna udhaifu, wanasema Sopo alichoka, wanasema Faisal alichoka.
Kwa mfano nani?
Ni kama tumeonyesha kuwa Tuna kikosi dhaifu, wadau wanasema hivi.
Ngoja nikwambie, hakuna kifo ambacho kinakosa sababu. Sopu anacheza dakika 90 kwenye ligi, Sopu anacheza dakika mpaka 120. Sio tu akiwa nini hapo Azam. Kaanza akiwa Coastal Union anacheza 120. Akiwa na performance nzuri. Kaenda Simba, kaenda Azam, ndio hivyo hivyo anacheza. Si umeelewa? Anayekwambia Sopu kachoka dakika 90 za leo, sijui dakika ndani ya yaani kifo hakikosi sababu. Tumefungwa na tukubali kwamba tumefungwa. Na michuano ya Chani kwetu imeishia hapa. Yaani imeisha. Walobaki na michuano ya Chani ni Wakenya. Fainali itachezwa kwao wakati timu yao haichezi. Wao ndo watabaki na maumivu.
Pia wapo baadhi ya wadau wanasema kuna wachezaji walipaswa kuitwa hawajaitwa.
Hapana, hapana, hapana. Tusio wanafiki. Wachezaji wote walioitwa ndio hao wametufikisha robo fainali. Tusichukulie michuano kwamba ni mepesi. Michuano hii ni mikubwa na ni michuano migumu. Timu zetu za taifa zote miaka yote tukiambiwa kwamba tuliwahi kuwa na vikosi bora, haijawahi kufika robo fainali. Leo tumefika robo fainali, kwani tusijipongeze? Eh bana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata barani Ulaya kuna timu kama England, kuna Ufaransa, kuna Uholanzi. Hizo ni big nchi katika michuano ya Ulaya. Lakini kuna nchi ndogo ndogo, Iceland, kuna Poland, kuna Czech Republic, si umeelewa? Zile nchi ndogo kimpira zikifika robo fainali watu wanaenjoy na wanafurahi. Tanzania kwenye bara la Afrika, ukizungumzia big country ambazo ni nchi kubwa kwenye mpira, utazungumza Morocco, utazungumzia Egypt, utazungumzia Algeria, utazungumzia Cote d'Ivoire, utazungumzia Tunisia, umeelewa?
Bwana mimi subiri nishushie na
Kwa nchi yetu sisi kufika robo fainali mpaka sasa hivi tunapaswa kujipongeza vizuri tu. Yaani mimi kwangu hongera, hongera benchi la ufundi, tumefanya kitu kizuri. Hongera, hongera wachezaji wetu, msivunjike moyo. Next time mtafanya wonders zaidi ya hivi. Hongera kwa serikali namna ambavyo mmeweza kumudu pressure ya mashabiki, kuandaa namna ambavyo wana uwezo wa kuingia uwanjani kwa kupunguza viingilio. Hongereni, tuko pamoja sisi nchi yetu na wala hatuhami. Mimi ni Mtanzania na naendelea kuwa Mtanzania. Ifungwe ni Tanzania, ikishinda mimi ni Tanzania. Sina nchi nyingine, na mradi tumetolewa na Chani imeishia hapa. Watatafuta tena timu nyingine ya kushangilia. Mimi sishangilii tena timu nyingine. Timu yangu Tanzania ndio ishaisha.
Una umoroko
Sina Morocco, sina Madagascar, sina unini, nishatolewa na michuano imeishia hapa. Wewe unasemaje mzee mwenzangu?
Mimi niseme kwanza sina maneno mengi zaidi ya kuongezea kwa aliyozungumza mwenyekiti wangu, maana GODY Yanga ndio mwenyekiti wa influencers wa klabu ya Yanga Tanzania popote, yani tuseme. Kwa hiyo mimi yes.
kidume kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaambie, naendelea kutoa pongezi kwa serikali yetu na kutoa pongezi kwa benchi la ufundi, mwalimu kocha Morocco, ni kwamba hapa alipotufikisha tulishakuwa na makocha wa nchi.